Tulishukuru kwa kupata license hii kwa sababu tuliamini kuna vijana wengi mtaani ambao wana vipaji ukiacha tu kuimba, lakini kuna watangazaji, kuna sekta za michezo, sekta za filamu. Tuliamini kupitia chombo hichi tunaweza tukawanyanyua. Na kwa watu ambao hawafahamu, mtangazaji wetu sisi wa kwanza kabisa kumpata alikuwa anatokea Zanzibar. Mheshimiwa Rais, dira kubwa ya serikali yako tukufu ya awamu ya 4, ya awamu ya 8 imejikita katika uchumi wa bluu. Wasafi FM itaendelea kuhakikisha inawahabarisha wananchi kwa kutoa habari na makala mbalimbali ili ziweze kuelezea namna wananchi wanaweza vipi kunufaika na uchumi wa bluu kupitia bahari ya Hindi. Mheshimiwa Rais, Zanzibar inapokea watalii wengi kwa mwaka. Tunakuhakikishia tutatangaza utalii wetu wa Zanzibar ikiwa ni pamoja na maeneo ya uwekezaji kwa watalii, lakini pia fursa ambazo tunaamini kabisa Wazanzibari wanaweza kuzitumia kwa utalii unaofanyika. Mheshimiwa Rais, Zanzibar inasifika sana kwa kilimo cha karafuu, hasa kule Pemba. Tumeanza kutrain watangazaji wetu ili waweze kuwa na uwezo mkubwa wa kuandika na kutangaza kwa kutoa taarifa sahihi kuhusiana na karafuu na kilimo hicho na manufaa yake. Sisi tunaamini karafuu ni Zanzibar na Zanzibar ni karafuu.
Na tayari tuko studio na mgeni wetu Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Mwinyi akiwa ameambatana na viongozi mbalimbali. Kwa wale ambao wanatutazama kupitia YouTube channel yetu Wasafi Media, Wasafi wanatusikia kutoka Zanzibar, Dar es Salaam na mikoa mingine, tukiwa na uongozi mzima pia wa Wasafi Media, tukiwa na mkurugenzi wetu Nasib Abdul.
Kutoa shukrani zangu za dhati kwa kunipa heshima hii ya kuja kufungua studio za Wasafi Radio hapa Zanzibar. Pili niseme studio zenu zinaendana na wakati tuliokuwa nao. Kwa kweli ni studio nzuri na ni mategemeo yetu kuona kwamba huu ni mwanzo, lakini mtazidi kukua zaidi na kuwa na mambo mengi zaidi. Hotuba uliotoa leo ni nzuri kuliko ya wanasiasa wengi niliowasikia mimi. Umetuambia kwamba utaitangaza Zanzibar. Hili ni jambo muhimu sana kwetu. Zanzibar ni nchi ambayo inategemea kwa kiwango kikubwa utalii kwa uchumi wake. Tunahitaji kujitangaza, na kupitia kwenu wasanii mtusaidie kuitangaza Zanzibar. Na mimi nataka nikuambie, hakuna njia nzuri ya kuitangaza nchi kama kupitia kwa wasanii. Hawa wote ulioona wamesimama kule, wote wale wamekuja kukuona wewe. Kauli yako hapa ni nzito kuliko yangu. Kwa hivyo ninapenda nikushukuru kwa utayari wako wa kutusaidia katika kuitangaza nchi yetu katika swala zima la utalii, katika swala la uchumi wa bluu na mambo mengine yote ambayo serikali imeazimia kuyajenga. Asante sana. Kazi kubwa ya sekta hii ya habari kama tunavyotambua ni kuelimisha, kuhabarisha na kuburudisha. Kwa hivyo leo mimi ningependa niombe kwamba kwa kuzinduliwa studio hii hapa Zanzibar, basi jukumu lile la kutoa elimu kwa wananchi lifanyike kwa nguvu kubwa, na hususan elimu kwenye masuala ya amani, umoja, mshikamano na maridhiano kama ulivyosema Bwana Abdul. Nakushukuru sana kwa kutambua kwamba nchi inahitaji amani ili tuweze kuleta maendeleo.